Mnavyojua tumeita mabalozi wote wanaotuwakilisha dunia nzima, mabalozi wetu wa Tanzania, ili tuzungumze nao, tutoe sera na mwelekeo, alafu tuwape ruhusa wakafanye kazi. Kwa hiyo nimewaambia mabalozi, subirini na shughuli nyingine asubuhi. Na nimefanya hivyo kwa sababu sikutaka kukosa baraka hizi, kwani baraka za Bwana ni za kung'ang'ania. Si mnafahamu Yakobo alivyomng'ang'ania malaika usiku kucha na akamwambia, sitakuacha uende zako mpaka unibariki. Na hii inapatikana wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 kuanzia aya 24 mpaka aya ya 29. Hivyo nami nimehudhuria katika maadhimisho haya ili nipate baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Baba Askofu, waheshimiwa maaskofu, ndugu waumini na washiriki wa maadhimisho haya. Leo hii tunakutana hapa kuadhimisha Jubilee ya miaka 50 ya utume hapa Dodoma. Hongereni sana. Pamoja na pongezi hizo, kama ilivyoelezwa hapa, hii ni sehemu tu ya zaidi ya miaka 100 ya utume tangu kuanzishwa kwa kanisa hili hapa nchini. Historia imeelezwa vizuri hapa na kaka yetu Izungu ametueleza historia ya kanisa hili hapa nchini. Hivyo nitoe pongezi nyingi sana kwa waasisi wa kazi ya Injili hapa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Mmefanya kazi kubwa ya kutangaza habari njema ya wokovu na kuelekeza moyo ya Watanzania waumini wa kanisa hili kwa Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo. Na kama Biblia Takatifu inavyosema katika kitabu cha Isaya 52 aya ya 7, na naomba ninukuu, inasema, jinsi ilivyo mizuri juu milima, miguu yake aletea habari njema. Yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangaziaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Mwisho wa kunukuu. Nawezekana labda kwenye kusoma nilivyoiweka, lakini naendelea kujifunza na nitaweza kufanya vizuri zaidi. Hivyo kazi yenu ni njema sana na Mwenyezi Mungu atawalipa mema. Pamoja na kuwapongeza kwa kazi yenu ya utume, nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa maombi yenu ambayo mmekuwa mkifanya kwa ajili ya serikali na taifa letu kwa ujumla. Kwa kweli ni kupitia maombi yenu viongozi wa dini, taifa letu limeendelea kudumu katika umoja, amani na mshikamano. Na kama mnavyofahamu, taifa letu haliwezi kupiga hatua kimaendeleo pasipokuwa na umoja, amani na mshikamano. Ninyi ni mashahidi wa jinsi mataifa ya jirani wanavyoshindwa pamoja na rasilimali nyingi walizonazo, wanashindwa kupata maendeleo kwa sababu tu ya machafuko na kutotulia kwa mataifa hayo. Lakini pia sote tunatambua madhara makubwa yanayoipata dunia leo kutokana na vita inayopiganwa huko Ulaya. Vita inapiganwa mbali, lakini madhara yake yameenea dunia nzima. Jambo jingine linalonifurahisha na kunivutia katika kanisa hili ni namna mnavyowaandaa na kuwalea watoto na vijana ili wakue katika maadili mema na kumcha Mwenyezi Mungu. Nataka niseme nimefurahishwa mno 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 Na kwaya mbili zilizoimba hapa wameimba maudhui ya kidini na kwamba wamejengwa mioyo yao kidini, lakini wameimba maudhui ya kizalendo na kwamba wamejengwa kizalendo, na ni waimbaji wazuri mno, wanaimba vizuri mno. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ulezi huu mzuri. Hili ni jambo jema na mnasaidia sana serikali, kwani bila kuwa na vijana waadilifu magereza yetu yangekuwa yamejaa, vyombo vya ulinzi na usalama vingekuwa na kazi ngumu sana ya kupishana pishana, huku panya rodi, huku panya njia, huku mbwa nani sijui. Ingekuwa kazi kubwa sana, ingekuwa kazi kubwa sana, na majaji wetu wangekuwa na kazi kubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kutusaidia ulezi, kutusaidia kujenga maadili na kukuza wazalendo wema wa taifa hili. Hongereni sana. Na huu ni wito kwa viongozi wote wa dini zetu wa madhehebu mbalimbali nchini kote kuwahimiza Watanzania kuzingatia mila, tamaduni na maadili ya Kitanzania. Ndugu zangu, natambua pia kuwa kanisa hili limekuwa likishirikiana na serikali katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii kama ilivyosemwa hapa, hususan katika sekta za afya na elimu. Mmeweza kujenga na mnaendesha shule za awali, msingi, sekondari, vyuo vya VETA na hata chuo kama katibu mkuu wa jimbo la Kati alivyozungumza vizuri. Halikadhalika mmeweza kujenga na kuendesha zahanati, vituo vya afya na hospitali katika maeneo mbalimbali nchini. Vile vile ninatambua mchango wenu mkubwa katika kuelimisha jamii katika ngazi zote kuhusu masuala ya afya na maisha bora kupitia machapisho yenu mbalimbali na vyombo vyenu vya habari. Nataka kuwathibitishia kwamba serikali inatambua mchango wenu na wa madhehebu yote ya dini nchini katika ujenzi wa taifa letu, sio tu kimaadili bali pia kijamii na kiuchumi. Tutaendelea kama serikali kutoa ushirikiano wote unaohitajika katika utekelezaji wa majukumu yenu makubwa mliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa maaskofu, ndugu waumini na washiriki wa maadhimisho haya, nimesikiliza kwa makini changamoto mbalimbali mlizozitaja hapa. Kwanza, mmetaja suala la usaili na mitihani kufanyika siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya ibada. Nilikuwa namtania Baba Askofu nikamwambia, sasa kama mtu anaitwa kwenye usaili Jumamosi au anafanya mtihani, anakwenda amemshiba Yesu Kristo moyoni, siku takatifu, hiyo ni dalili tosha kwamba huyo anayekwenda siku hiyo anaenda kufaulu. Iwe usaili au mtihani, anakwenda kufaulu. Kwa hiyo hili la kusema Jumamosi wasifanye interview tutaliangalia vizuri, lakini naona kama waende na ile mioyo ya kwamba nakwenda kwa nguvu ya Yesu na nitakwenda kushinda, na watakwenda kushinda. Lakini pia nimesikia maombi yenu ya kutaka kufutiwa kodi inayotozwa kwenye taasisi za elimu za kanisa ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa jamii. Uhitaji wa madaktari bingwa, yani specialist medical doctors, kwenye hospitali zenu na kutambuliwa kanisa lenu na serikali kuwa linajitegemea na halipo chini ya mwamvulo wote wa Umoja wa Madhehebu ya Kikristo kama vile CCT, TEC na CPCT. Halikadhalika, ingawa hamkutaja, ila natambua deni nililolirithi kwa mtangulizi wangu hayati Dr. John Pombe Magufuli ya kusaidia ujenzi wa nyumba ya ibada pale Chamwino. Niseme tu Baadhi ya maombi yanaweza kupatiwa majibu ya haraka na mengine yanahitaji mashauriano ya kina na wenzangu serikalini.